Wanatibiwa. Hakuna mgonjwa hata mmoja sisi tumerudisha nyumbani kwa sababu hana hela, kwa sababu hana kitu chochote. Hata hawa wazee tunatibiwa kama hawana hela, tunafanya.
Viongozi wa wilaya Ikungi nao wakawa na haya kusema kuhusu matibabu ya wazee.
Wazee wakija wapewe kipaumbele, watibiwe. Niwaombe sana dokta, wasimamiwe hao madaktari na manasi wanaosimamia wawaone wazee kipaumbele, kwa sababu eneo mlikoliweka halina tatizo sana, kwa sababu mmeshasema akija kusimama mtu mmoja hapa si anatibiwa. Kwa hiyo niombe, kwa sababu kuna maforms yako hapa, sio mbali kutoka hapa, lakini waombe viongozi wote wa ngazi za vijiji na vitongoji wahakikishe kwamba wanawapa majibu sahihi wananchi wetu.
Kuna wazee ambao wana watoto wao ambao wanaweza kuwakatia hata kadi za bima na sasa hivi serikali ina vifurushi vile vidogo vidogo vya mwaka wakapata huduma.
Ziara hii ya viongozi wa wilaya Ikungi katika hospitali ya Makiungu ikawafikisha kwenye wodi ya wanawake ambapo msichana Neema Nicholas akalalamika kusitishiwa matibabu mpaka alipe shilingi 500,000 anazodaiwa baada ya kulazwa kwa muda wa miezi 3 kwenye hospitali hii kutokana na tatizo la tumbo na mgongo.
Nilikuwa naomba unisaidie hela ya matibabu niweze kuendelea kupata matibabu ya mgongo nipone.
Kwani sasa hivi wamekata kukutibia? Hawakutibii?
Yaani ni kwamba alisema kwamba mpaka nipate nani, mimi shida yangu ilikuwa nipate hela matibabu hiyo ile ya nyuma ili nipate kuendelea matibabu kwa sababu hela ilikuwa hamna.
Shilingi ngapi?
Waliniambia nadaiwa shilingi 500,000.
Kilio cha msichana huyo ambaye wazazi wake wameshindwa kulipa gharama za matibabu kikamfanya mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu kumlipia msichana huyo shilingi 500,000 na fedha za chakula ili aweze kuendelea na matibabu.
Huyu aende akacheki.